Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Heri umjue Mwokozi wa kukuokoa. Ukimkosa Mwokozi umejikosa. Hata ukijipaka mafuta kazi bure, umejikosa, bado haujapatikana. Hata ukijiangalia kwenye kioo namna hii, unajikuta unajitilia mashaka mwenyewe. Mna habari? Tukasema tuna habari. James yuko wapi? Tukasema hatujui, hajafika. Akasema amekufa saa 12 asubuhi. Amefumaniwa. Amefumaniwa. Maana alisema hizi ndizo habari njema. Kafumaniwa kwenye nyumba yake mwenyewe. Kajenga nyumba. Huyo jamaa huyo anafanya kazi ya shift bandarini. Akamchukua mke wake akamwingiza chumbani kwake na nguo ya ndani na taulo, akaingia chumba cha mpangaji. Siku za mwizi ni ngapi? Ni 40. Wamezoea kukwepa, kisiku ya kukwepa mpaka majira anaanza. Kipindi cha majira kwa saa kwenye zama, kipindi kile kwa kwenye saa 1 kasorobo saa ngapi hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wapangaji wengine humo walishajua, walisikia, walishaelewa yule mwanamke yuko huko. Mama moja nesi katoka nje anaosha vyombo na mtoto wake. Alipoinuka mtoto wake mdogo akamlilia, akawa naye mgongoni anaosha vyombo na kengine kako pale. Akamwona yule mme wa yule mama anakuja na baiskeli anatoka kazini. Alipomwona akasema mtume. Yule baba akamwona akashtuka, kuna kitu gani? Kasimamisha baiskeli pale, kaingia mle ndani, katikisa mlango. Mlango umefungwa. Laiti angekubali jana, wakati anaambiwa, wakati tunaambiwa, laiti kama angesikia. Ila Biblia inasema kama wakisikia watapisha siku zao katika kufanikiwa. Kama wakisikia, kama amezungumza Ayubu 36:11 anasema kama wakisikia na kumtumikia watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Kama wakisikia, kama wakisikia wakamtumikia, hey, watapitisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Kama wakisikia. Bwana asifiwe. Nampenda Bwana Yesu. Laiti kama angesikia. Yule baba alipotikisa mlango akaona umefungwa, akaenda mlango wa uani. Kufika kule, kutoka nyumba kubwa kuna ukuta na ukuta umeunganikana, hapa kuna vyoo na vitu vingine. Alafu hapa kwenye pembe kulikuwa na matofali ambayo hakujengewa, yamerundwa pale. Akaangalia, kaingia jikoni mule, akachukua upanga akawa anaunoa kwenye ngazi za nyumba. Wale jamaa wamo ndani wamekumbatiana, kumbe nje panga linanolewa. Laiti kama ungesikia leo.